Nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana SAMATTA anayecheza klabu ya Aston Villa ya England kwa sasa, legacy au aliyofanya makubwa katika klabu ya KRC Genk ya Ubelgiji anaendelea kukumbukwa, na licha ya kuwa ameondoka katika klabu hiyo, lakini ameendelea kukumbukwa na kupewa heshima kubwa na mashabiki wa klabu hiyo. Nakumbuka SAMATTA kuwa alicheza KRC Genk kwa miaka takriban 4, lakini amekuwa siku hadi siku klabu hiyo ikimpongeza na kuthamini kile ambacho wamekifanya. Licha ya kutungiwa nyimbo na mashabiki, lakini ukurasa rasmi wa Facebook wa klabu ya KRC Genk, mashabiki wamepiga kura kuchagua kikosi chao bora cha wachezaji waliowahi kucheza Genk, na SAMATTA ni miongoni mwa wachezaji hao ambao wamechaguliwa. Katika listi ya wachezaji 11 waliochaguliwa, yametajwa majina ya wachezaji kama Sonck, Trossard, Gerald Onin, Kabasele, Thomas Buffel na nahodha wao ambaye kwa sasa amestaafu na Machel. Lakini pia yupo Koulibaly ambaye kwa sasa anachezea Napoli, lakini pia yuko Wilfred Ndidi ambaye kwa sasa anachezea Leicester City ya England, lakini pia yuko kiungo Kevin De Bruyne Man City, na SAMATTA naye ametajwa katika listi hiyo kama ni miongoni mwa wachezaji bora. Kwa upande wa goalkeeper Thibaut Courtois ambaye ameshacheza Chelsea, kwa sasa yuko Real Madrid, ndio goalkeeper bora ambaye anaaminika. So SAMATTA ameendelea kuthaminika ikiwemo kuisaidia Genk kutoa ubingwa wao wa kwanza wa ligi kuu baada ya miaka kadhaa ambapo kulikuwa kuna ukame wa taji hilo. Kwa mtazamo wako, heshima anayopewa SAMATTA au legacy aliyoijenga katika klabu ya KRC Genk, unafikiri anastahili kutajwa katika listi ya miongoni mwa wachezaji bora wa Genk waliowahi kucheza katika timu hiyo? Nikukumbushe tu, SAMATTA aliondoka KRC Genk Januari 2020 na kujiunga na klabu ya Aston Villa ya England kwa dau inayotajwa kufikia pound milioni 10 katika usajili ambao ulimfanya saini miaka 4 na nusu katika klabu ya Aston Villa. Hivyo SAMATTA tunamsubiria kuona atafanya nini Aston Villa, ambapo alitoka Tanzania akaenda CONGO akafanya makubwa katika klabu ya TP Mazembe, katoka Mazembe akaenda KRC Genk amefanya makubwa na sasa yuko Aston Villa ya England. Mimi naitwa Ramadhani Mwelondo, hii ni AyoTV Sports Update.